بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فنحمد الله تبارك وتعالى لأنه سبحانه وتعالى أمر عباده بذلك. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameamrisha waja wake katika jambo hilo. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amara al-ibad bi an yashkuruhu subhanahu wa ta'ala wa wa'adahum bil mazid min fadlihi wa ni'matihi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake wamshukuru yeye, na yeye Allah azza wa jalla amewapa ahadi kwamba atawazidishia katika fadhila zake. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana qa'imina bihaqqihi, Allah tabaraka wa ta'ala atujalie sisi tuisimamie haki ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa an yaj'alana mimman qala fihim ar-rasul alayhi salatu wassalam, na Allah atujalie sisi ni miongoni mwa wale ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewazungumza, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba yeyote atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuswali salawat almafruḍat, kadhalika kuswali qiyam al-layl min salati tarawih wa ghairiha, kuswali sala ya tarawih na mfano wake, basi atasamehewa madhambi ambayo yametangulia. Kadhalika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alqa'imin as-sa'imin. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza na darsa ya tafsiri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anzala Allah tabaraka wa ta'ala kitabahu al-azim al-Quran al-Karim. Ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ndio Allah tabaraka wa ta'ala ameteremsha kitabu chake kitukufu Qur'ani, akasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameteremsha ndani ya mwezi huo kitabu chake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, kitabu ambacho ni uongofu kwa watu na ubainifu, wa bayinatin min alhuda, na ubainifu katika huo uongofu, wal furqan ay alladhi yufarriq baina alhaqi wal batil. Qur'ani inafarikisha baina haki na batil, alladhi yufarriq baina at-tauhid wash-shirk, ambayo inafarikisha baina tauhidi na ushirikina, alladhi yufarriq baina al-ibtida' wal-ittiba'. Qur'ani inafarikisha baina ya kufuata na kuzusha. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza mwanzo wa Qur'ani ambao ni sura Al-Fatiha. Tutaanza insha Allah tabaraka wa taala kusoma surat Al-Fatiha. Wa darsa yetu hii insha Allah subhana itakuwa ni darsa muassal, kiasi kwamba tutataja mambo ambayo yanataallaq na ayat min umuri lughawiyya au umuri fiqhiyya au umuri aqadiyya au umuri adabiyya au adabiyya au umuri maslakiyya au ma shakala dhalik. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tutataja kwa kuangalia yale waliozungumza wanawachuoni wa tafsiri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kilugha au mambo ya kifiqhi au mambo ya kitauhid wama shakala dhalik min alfawaid allati yanbaghi an ya'taniya biha almuslim, katika fawaid mbalimbali ambazo muislamu anapaswa kuwa na inaya na mambo hayo. Tutaanza katika suratul Fatiha Na muqaddima, na huu muqaddima kabla kuingia katika samim hadhihi as-sura utakuwa mustamilun ala masail wa fawaid. Muqaddima mushtamilatun ala almasail wal fawaid, unakuwa umekusanya fawaid mbalimbali na masail. Masala ya kwanza katika masail ya muqaddima wetu insha Allah ni alkalam fi fadli hadhihi sura, kuzungumzia kuhusu fadhila za Qur'an al-Azim, Qur'ani tukufu. Kwanza kabisa akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala an Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma anzala Allah fi at-Taurati wala fi al-Injili mithla ummi al-Qur'an wa hiya as-sab'u al-mathani wa hiya maqsumatun bayni wa bayna 'abdi ولعبدي ما سأل. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam يروي هذا الحديث عن ربه تبارك وتعالى، يعني حديث القدسي. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaipokea kutoka kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala maelezo ambayo akayachanganya kwa namna fulani na maelezo yake bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Qala ma anzala Allahu fi at-taurati wala fi al-injil, hakuwahi kuteremsha Allah tabaraka wa taala katika Taurat wala katika Injil. Taurat kitabun unzila ala Musa alayhi salatu wassalam, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kwa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Wala fil Injil, wala katika Injil, ni kitabu anzalahu Allah tabaraka wa taala ala nabiyihi Isa alayhi as-salatu wassalam, mithla ummi al-Quran. Hajawahi Allah tabaraka wa taala kuteremsha katika Qur'an, katika Taurat wala katika Injil mfano wa ummu al-Quran, yani mfano wa suratu al-Fatiha. Qala wa hiya as-sab'u al-mathani, wa hiya as-sab'u al-mathani, na hiyo Qur'ani ni as-sab'u al-mathani. Nitakuja katika maelezo insha Allah subhanahu wa ta'ala nini maana ya as-sab'u, lakini nini maana ya al-mathani? Maana yake ni kwamba al-Qur'an yadhkuru Allah tabaraka wa ta'ala akhbar al-kafirin ba'da dhikrihi li akhbari al-mu'minin. Allah tabaraka wa ta'ala anataja habari za watu makufar baada ya kutaja habari za Waislamu, baada ya kutaja habari za Waislamu. Ndio maana mathani, ay tudhkaru fihi sifat al-ta'i'in wa sifati al-fasiqin, zinatajwa ndani ya Qur'ani sifa za wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika zinatajwa ndani ya Qur'ani sifa zile za wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya al-mathani. Qala wa hiya maqsumatun baini wa baina abdi, na Qur'ani imegaiwa, suratul Fatiha imegaiwa mara mbili, baina ya Allah tabaraka wa taala na baina ya mja wake. Waliabdi ma saal, waliabdi ma saal, na anayapata mja yale aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya suratul Fatiha kuna dua ambayo almuslim yad'u bidhalika rabbahu tabaraka wa ta'ala, kwa muislamu anamuomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ihdina sirata almustaqim. Hiyo ni dua ambayo mja anamuomba Mola wake Allah tabaraka wa ta'ala, wayastajibu Allah tabaraka wa ta'ala dhalika ad-du'a. Kwa ndani ya hadithi hii ambayo akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi, fadlun adhim li surati al-Fatiha, kuna fadhila kubwa ya sura ya al-Fatiha. Wa hadha al-hadith sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, na hadithi hii ameisahihisha al-Imam al-Albani katika at-Ta'liqat al-Hisan ala sahihi Ibn Hibban. Kadhalika.
Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kuelezea fadhail za suratul Fatiha, akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, kutoka kwa hadithi ya Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, ikhtalafa ahlul ilm, wametofautiana wana wa chuoni kumwelezea jina la sahaba huyu. Ametaja al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala thalathata asma, majina matatu. Jina la kwanza kwamba jina lake huyu Abu Sa'id sio yule Abu Sa'id al-mashhur Abu Sa'id al-Khudri, la, huyu ni Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Jina lake ni nani? Ikhtalafa fi dhalika al-ulama, wana wachuoni wametofautiana katika kumwelezea. Faqila Rafi', pamesemwa jina lake ni Rafi', waqila, na pakasemwa jina lake ni Al-Harith ibn Nufay' ibn al-Mu'alla, Al-Harith ibn Nufay' ibn al-Mu'alla radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu wa ardah. Qala min hadithi Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, ambaye jina lake ma taqaddam. Qala kuntu usalli fada'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam ujibuhu, nilikuwa nasali Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akanita, basi kumuitikia. Baada ya kumaliza swala yangu, faqultu ya Rasul Allah, nikamwita ewe Mtume wa Allah, nikamueleza kuntu usalli, kwamba mimi nilikuwa naswali. Mtume, yani nikamueleza sababu iliyopelekea mimi kutoitikia mwito wake bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba nilikuwa nasali. Faqala alayhi as-salatu wassalam, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alam yaqul Allahu ta'ala, hivi hujamsikia Allah tabaraka wa taala akisema istajibu lillahi walirrasul idha da'akum, kwamba Allah tabaraka wa taala amesema mjibuni Allah na mtume wake pindi wanapowaita. Maana yake ni kwamba ilikuwa ni wajibu kwa yule bwana kumuitikia bwana mtume alayhi as-salatu wassalam. Thumma qala, kisha akasema bwana mtume alayhi salatu wassalam kumwambia yule bwana alikuwa anasali, qala inni la uallimannak suratan hiya a'zamu suwar fi alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule sahaba, inni la uallimannak, mimi nitakusomesha wewe suratan katika Qur'ani, sura katika Qur'ani, hiya a'zamu suwari fil Qur'an, ni sura tukufu zaidi katika Qur'ani tukufu. Qabla an takhruja min almasjid, kabla ya kutoka msikitini nitakusomea sura hiyo. Na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alhamdulillahi rabbil alamin. Sura yenyewe ni alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'u almathani wal Qur'an alazim alladhi utituhu, na hiyo ni Qur'an alazim ambayo mimi nimepewa. Kwa hiyo kadhalika hadha alhadith alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yadullu ala fadli surati al-Fatiha. Lakini katika hadithi hii kuna iskali pale ambapo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya sab'u al-mathani wal Qur'an al-azim alladhi utituhu, na hii suratul Fatiha ndiyo as-sab'u al-mathani taqaddam na wal Qur'an al-azim alladhi utituhu. Sisi tunafahamu kwamba Qur'ani tukufu ni juzuu 30, walam takun suratul Fatiha illa juz'un basit min al-Qur'ani al-Karim, isipokuwa ni juzu ndogo katika Qur'ani tukufu. Inakuwaje Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wal Qur'an al-azim alladhi utituhu, na hii suratul Fatiha ndiyo Qur'ani azim ambayo mimi nimepewa. Qala al-ulama jawaban an hadha al-ishkal, wamesema ahlul ilm kwa kujibu ishkali hii kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Fatihatu 25 kalima. Ifahamike kwamba suratu al-Fatiha ina maneno 25.
Tadammanat jamia ulumi alquran, maneno hayo yamekusanya ilmu zote za Qur'ani. Waqasamaha Allahu bainahu wa baina abdihi, na hii sura Al-Fatiha ameigawa Allah tabaraka wa taala baina yake yeye na baina ya mja wake. Wala tasihu qurbatun illa biha, na wala ibada ya as-sala haiwezi kusihi isipokuwa kupitia suratu Al-Fatiha. Wala yalhaqu amalun bithawabiha, na wala hakuna matendo yoyote ambayo yanaweza kufananishwa na thawabu za suratul Fatiha. Kisha al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala akasema watadhammanat at-tauhida wal-ibadata wal-wa'd wat-tadhkir. Kadhalika suratul Fatiha imekusanya tauhid, kadhalika imekusanya ibada, na imekusanya ndani yake mauidha, na imekusanya kuwakumbusha watu. Wa bihadha almaana sarat umma alquran alazim, kwa ajili ya maana hii imekuwa ndio ummu wa Quran alazim. Wallahu a'lam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wal Quran alazim alladhi utituhu, maana yake jami'u maani alquran mawjudatun fi surati al-Fatiha, maana zote jamii ulumi alquran, ulumi zote za Qurani zimo ndani ya suratu al-Fatiha. Bali wanasema ahlul ilm, maana ya maelezo haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba suratul Fatiha ndio ummul Quran alladhi utiahu, ndio ummul Quran ambayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa, ni sawa sawa na maneno ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema qul huwallahu ahad ta'dilu sura qul huwallahu ahad, sura qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran, inafanana na thuluth ya Qur'ani kwa sababu imekusanya ma dallat alayhi alfaz au ayatu alqur'aniyya, ayat qur'aniyya. Kwa hadha alishkal insha Allah tabaraka wa taala jawabuhu ma sami'tu. Na kadhalika ma yadullu fi fadli hadhihi as-sura, katika kinachofahamisha katika fadhila ya surat al-Fatiha ma jaa fi tafsir al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Amesema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ذكر ابن الأنباري في كتابه الرد, ametaja Ibn al-Anbari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake an Mujahid, kutoka kwa Mujahid rahimahullahu ta'ala kwamba Mujahid amesema inna Iblis la'anahu Allah ranna arba'a rannat, kwamba Iblis alayhi la'natullah alipiga mayowe, alipiga makelele mara nne. Hina lu'in, mara ya kwanza pale alipolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hina uhbita min aljanna, mara ya pili alipofukuzwa kutoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ya tatu hina bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wakati alipotangazwa kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mtume wa ummahu. Wa hina unzilat fatihatul kitab, na wakati ambapo iliteremka suratul Fatiha. Kwa maneno haya ameyasema Mujahid rahimahullahu ta'ala, wa naqalahu anhu al-Imam Ibn al-Anbari rahimahullahu ta'ala, wa naqalna insha Allah, na sisi tukanukuu kutoka kwa tafsir ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Wa hadha al-athar, na athari hii yadullu ala fadli surati al-Fatiha, juu ya fadhila ya surat al-Fatiha, bihaithu anna Iblis, kwamba Iblis ranna wa dhajur, amepiga makelele na amejigomba kwa sababu ya kuteremka kwa suratu al-Fatiha. Na katika walioyataja ahlul ilm kuelezea fadhila ya suratul Fatiha ni hadithi ambayo imeegemezwa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ameitaja al-Imam Abu Amri ad-Dani rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Imam ad-Dailami, kadhalika katika Kanzu al-Ummal.
Kadhalika al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ameitaja katika tafsiri yake min ghairi dhikri tashihihi au tad'ifihi. Inasema ana Ali radhiyallahu ta'ala anhu Fatihatul Kitab, suratu al-Fatiha wa ayatul Kursi, na ayatu al-Kursi, wa shahida Allah annahu la ilaha illa hu, na aya hiyo ambayo imo ndani ya surat Ali Imran, wa qul illahumma malikal mulk, na aya hiyo kadhalika iko ndani ya surat Ali Imran. Hadhihi alayat muallaqatun bil arsh, inasema hadithi hiyo kwamba aya hizi zimefungamanishwa au zimefungwa katika arsh, zimefungwa katika arsh. Laisa bainahunna wa baina Allahi hijabun, hakuna baina aya hizi na baina ya Allah tabaraka wa taala hijab. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipoitaja hadithi hii qala asnadahu Abu Amri Ad-Dani rahimahullahu ta'ala, na imetangulia kwamba ameitaja kadhalik fi Kanzi al-Ummal na kadhalika al-Imam Ad-Dailami wa ghairu haula, na wasiokuwa hawa. Lakini hadithi hii katika isnadi yake kuna rawi anaitwa Al-Harith ibn Umair. Qala Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, Al-Harith ibn Umair qala Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala fihi, alisema al-Imam Ibn Hibban kumzungumza rawi huyo, qala tafarrada bihi, hadithi hii ameipokea ala sighat ala surati al-infirad, katika sura ya kuwa ni munfarid, yani lam yuwafiquhu alayhi ghayruhu. Qala wa kana yarwi al-mawdu'at an al-athbat, na huyu bwana al-Harith ibn Umair alikuwa anapokea hadith al-mawdu'at kutoka watu al-athbat, ay annahu muttahamun bil-wad', kwamba anatuhumiwa alikuwa ni katika watu wenye kuweka na kutunga hadithi, wallahu a'lam. Lakini maneno haya kutoka kwa al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala hayakukubaliwa na baadhi ya wanawachuoni, kwa sababu al-Harith ibn Umair wathaqahu jama'atun min ahli al-ilm Hammad ibn Salam, Hammad ibn Zaid, kama vile al-Imam Hammad ibn Zaid wa al-Imam Abi Zur'ata ar-Razi wal-Imam Abi Hatim wal-Imam Yahya ibn Ma'in والإمام النسائي وغير هؤلاء. بل الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى katika kitabu chake Al-Fawaid Al-Majmu'a ashara ila anna al-Imam Al-Bukhari ihtajja bihi, ameashiria kwamba al-Imam Al-Bukhari ametolea hujja kwa Al-Harith ibn Umair. Kwa hiyo katika isnadi ya hadithi hiyo kuna Al-Harith ibn Umair mukhtalafun fihi. Kadhalika kuna katika isnadi yake bwana mmoja anaitwa Muhammad ibn Zambur, Muhammad ibn Zambur wa huwa mukhtalafun fihi, wa huwa mukhtalafun fihi. Lakini al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ameitia illa hadithi hii bilinqita', ameitia illa hadithi hii bilinqita' kama nakala anhu al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala faqala wa fi sanad al-hadithi inqita' kama ashara ilayhi al-Hafidh Ibn Hajar. Katika sanadi ya hadithi hii kuna inqita' kama alivyoashiria al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar. Qala wa fil matni nakaratun shadida, na katika matni ya hadithi hii kuna nakara, yani kuna nakara shadida. Waqad addahu ba'd al-ulama min hadithi al-mawdu', na kuna baadhi ya wanawachuoni wameizingatia hadithi hii kwamba ni hadith al-mawdu' kama vile al-Imam Ibn Hibban na al-Imam Ibn al-Jawzi, lakini kuna baadhi ya wanawachuoni wameidhoofisha, lakini wamepinga kwamba hadithi hii ni hadithi mawdu' ka al-Imam al-Hafidh al-Iraqi wa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahumullah ta'ala, na al-Imam al-Shawkani mala ila anna hadha al-hadith dha'if, mala ila anna hadha al-hadith mawdu', ameashiria kwamba hadithi hii ni hadithu mawdu' kama alivyotaja katika kitabu Al-Fawaid Al-Majmu'a.
Lahu rahimahullahu ta'ala lilimam ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya fadhail za surat Al-Fatiha wama jaa fi dhalika min kalami ahli al-ilm. Wa insha Allah subhanahu wa ta'ala, katika maqta' ya pili tutataja baadhi ya asma, majina ya surat Al-Fatiha, na insha Allah maqati zetu hazitazidi nusu saa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yamunna alaina wa alaykum bilhidayah wa an yaftah alaina wa alaykum wa an yassira umurana wa umurakum wa jazakumullahu khairan.